Team to win! Gas, gas! Leo ni siku ya Boxing Day na sisi kama klabu ya Mbeya City tumeona ni vyema tuwatembelee ndugu zetu kwa sababu nyinyi ni sehemu ya jamii yetu ambayo tunaitegemea sana uwanjani. Kwa hiyo tunawapenda sana, tukasema leo tuje tutoe zawadi kwenu, alafu kisha tuendelee na ratiba nyingine. Kwa hiyo tumeongozana na wadau mbalimbali hapa kama klabu. Tuna wadhamini pia tunao. Nadhani mnafahamu Mbeya City tuna wadhamini wanaitwa Palmat, si ndio? Tunao hapa, tuna ndugu yetu, naomba ujitambulishe kaka.
Bwana saizi. Naitwa Ismail, natokea Parliament.
Hawa ndio wadhamini wetu wa Mbeya City Football Club, ndio wadhamini wakuu.
Jamani, makofi blaza, pigeni makofi blaza.
Main sponsor. Sawa, makofi basi jamani. Lakini pia tuna mwenyekiti wa klabu Bwana Joseph Mlundi, naomba wasalimie.
Masela, hey, mambo? Sikilizeni, sikilizeni. Bwana hey, ninyi ndio chawa wa Mbeya City, sawa eh? Wote Mbeya City kicheza nyewe ni isha? Makofi, makofi, makofi.
Pia katika timu yetu tuna mashabiki wetu wa Mbeya City ambao pia leo tumeongozana nao. Naomba kiongozi wa mashabiki uwasalimie kwa niaba ya mashabiki. Martin, kaka Martin, karibu.
Kwa niaba ya mashabiki wa Mbeya City tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha zile zawadi ambazo tulizipata jana, basi na nyinyi wenzetu mnapata kidogo ili kudumisha uhusiano wetu sisi.
Timu yetu tuna captain kwa maana anaoza wa timu. Naomba uje usalimie hapa ndugu zetu kwa niaba ya wachezaji.
Salamu alaykum. Wazima ndugu zangu. Nadhani sina mengi ya kuzungumza.
Sabiru.
Zaidi tu kubwa kwamba ni kawaida yetu sisi Mbeya City kuweza kufika sehemu za jamii kama hivi, kuweza kuona wenzetu, kuwafariji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumekuja sisi Mbeya City, ni kawaida yetu. Kwa hiyo tunaomba, tumekuja hapa kwa ajili ya hichi kidogo ambacho tunacho, basi muweze kukipokea.
Huyo bwana ndo nahodha wetu wa klabu. Kwa maana tunasikilizana, ndo nahodha wa timu anaitwa Juma Shemvuni kama mshawahi kumsikia. Lakini mwisho kabisa tuna team manager wakufahamu kidogo. Team manager kwa upande wa timu.
Bwana, mnamkumbuka Mwagana Yaya?
Ndio. Wanangu, mambo vipi? Asante, tuko pamoja sana. Sina mengi. Kwa hii timu yenu tumekuja ni issue ya kijamii, nadhani tumekuja kuwakumbuka pia. Na nyinyi muendelee kutukumbuka kwenye maombi yenu, timu iendelee kufanya vizuri.
Sasa katika timu yetu hii kuna mtu ambaye anafanya wachezaji wacheze vizuri, program ziende vizuri, tupate matokeo vizuri. Nimkaribishe kocha Mr. Mobil.
I praise to God. Tunashukuru Mungu tupa hii time. Tumefurahika sana kuja kwenyu. We are so grateful for your support yenyu. Naomba tuendelee mbele pamoja. Lazima tumuombe Mungu atubariki inshallah.
Nitoe fursa moja kwa maana kapteni ameongea hapa, kwa wachezaji kati ya Nonga na Sabilo, naomba mtu mmoja.
Bwana, kwa majina Sabilo, Mbeya City. Bado tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaona na kuwatia moyo. Kama Mbeya City tuna wajibu wetu wa kuwatembelea jamii ikiwemo na nyie pia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa pamoja.
Pamoja na mashabiki, kuna kiasi ambacho nimekabidhiwa mimi kama kapteni niweze kuwagaia ndugu zangu. Kwa hiyo kiasi hichi kipokeeni. Pia tunaomba pia kwa kiasi hichi basi tuombeni Mungu basi katika kazi yetu basi kuwe na wepesi tuweze kupata matokeo kwa mazuri inshallah. Kwa hiyo nitakabidhi kiasi hichi cha shilingi 100,000. Naikabidhi shilingi 100,000 kwa dada hapa.